Veronica Musyoka, ACC, Nakuru Municipality. So we had a little issue with Kivumbini, Biashara na Flamingo wards. Youth walisema through their representatives that the numbers allocated were too small, and they say that they wanted the numbers increased. Na tumepokea hiyo petition na serikali will consider their petition. Meanwhile, we will halt the recruitment until we get feedback from the policymakers. Na ndio tumekuja hapa kuambia wananchi watulie, wangoje tupate feedback, and then when we get the feedback, recruitment will start with ward recruitment committees with the youth representatives. Yeah, that is all.
Tano na County Commissioner, na zoezi letu kama Nakuru Town East limesimamishwa, hakuna kurecruit Nakuru Town East. Tulisema namba ni kidogo na wamesema wanaenda kutuongezea namba, na mimi nilikuwa nimependekeza kila mtu mwenye alitoka kwa list apewe kazi, si ndivyo? Na unajua age group lazima ikuwe 18 to 35. Kama utakuwa beyond 35 usitusumbue. Kitu ya pili, wale watu wa universities, tafadhali ukijua unarudi shule mwezi wa 9, usiingie kwa nafasi uharibie ule mwenye angepata, si ndio? Kila mtu ako njaa, hakuna mwenye hayuko njaa, na kila mtu anatafuta. Alafu hapo hapo kuna hiyo committee yenye itakuja kufanya selection. Mtu wa kwanza atakuwa ACC, mtu wa pili atakuwa chief, mtu wa tatu ni assistant chief. Kutakuwa na vijana wawili youth. Lazima kukuwe na youth mwanamke na youth mwanaume. Iko sawa? Haya, kitu ya tatu imesemekana, mumepongezwa kwa ku maintain peace. Si tuliona demonstrations na sauti yetu imesikika. Na kitu yenye mimi nataka kuwaambia, najua ni ya petition itachukua siku ngapi, si ndio? Sasa juu leo ndio tumepeana, sisi tunajaribu before wiki ishe, hata ikiwezekana kesho tukipewa namba imeongezwa, si mtatokea? Mkisikia tu kesho namba imeongezwa, mtatokea? Eh? Nani kufa? Shika uongee.
Chief kuja hapa usikie.
Habari zenu? Mimi nilikuwa nasema aje, watu wa West wamepewa kazi bila vetting. Mimi naonelea wakishatoa list watu waingie kazi bila vetting. We don't need vetting. Haina shida, watu waliapply.
Na niulize hivi, kwani petition inapandishwa ndege iende Nairobi? Eh? Petition inapandishwa ndege ndio ifike Nairobi?
Hatutaki
Alafu namba yenye naongeza tuambiwi,
Eh? Ndege itumwi na simu, inatumwa na ndege.
na namba hatuambiwi ni gani?
Petition. Eh? Hapana, ati petition inachukua wanu hii kufika Nairobi. Kwani Nairobi ni US?
Na si ni simu tu,
Watuambie petition inachukua siku ngapi na itakuja siku gani? Hiyo ndio tunataka kujua.
kama wewe wamepewa ukweli na hakuna vetting, hatutaki vetting.
Hiyo petition inaenda na siku ngapi na itarudi hapa siku gani?
Na pia namba inaongezwa.
Ndio hiyo siku ikifika hivi hawajatuletea, tunaenda kwa chief, tutakuta chief kwa hiyo nyumba atajua.
Atio nyumba 10, nyumba 10 hapana. Pia hiyo namba inaongezwa.
Hiyo ofisi ni yetu, si nyumba ya chief. Hiyo ofisi ni yetu.
Kama ni
Mimi chenye nilikuwa nasema ni ati kila mtu mwenye aliapply kazi apate kazi, sababu Nakuru West watu wameshaanza kazi na haikukuwa ati issue ya ati tuangalie age.
ndio hivyo.
Tayari tuliapply kazi, kulikuwa na age limit. Ulikuwa umepitisha, inafanya nini?
Mpaka sisi ni voters.
Inakataa. Kwa hivyo sisi wote tufanye kazi, hatutaki petition.
Kila mtu
Na kama ingewezekana, halo halo halo, kama ingewezekana, pendekezo langu mimi, kama ingewezekana vijana wote tu wapewe kazi.
Wote.
Wako njaa, vijana wapewe kazi, waache kukua idle.
Hatuna kazi.
Hii mambo ya kuextend, tunataka vijana wote wapewe kazi.
Juu bado hii tunapotezewa wakati.
Ndio tusikuwe na idolize, si ndio?
Hii tunapotezewa wakati.
Si ndio? So hiyo petition iharakishwe, vijana wapewe kazi wote.
Wote.
Vijana wapewe kazi wote.
Wote.
Si ndio? Kama vile West wamepewa na wakatosheleka, hata sisi watu wa East tunataka tupewe kazi na tutoshele.
Na hakuna petition, sijui nyumba 10. Na hata
Tufanye nini?
tufanye kazi.
Asanteni sana.
Kuna mwingine huko Alan hapa hivi.
Ya mwisho kabisa, wacha niseme hivi. Sisi Nakuru East ndio kwamba tulipetition ya kwamba tuongezewe nafasi katika hii kazi. Ilionekana ya kana kwamba nafasi ambazo zimepeanwa ni chache, na tumeshukuru sana kwa sababu tumesikizwa, kwa sababu tulifanya maandamano ya amani, tumesikizwa na kwamba namba zinaenda kuongezwa.
Ni namba ngapi iliongezwa? Namba 90 ililetwa, 90 ililetwa tu kwa
Kitu ambayo tunataka kusema ni kwamba sisi kama vijana tudumishe amani na kwamba kila mtu atapata kazi. Kitu kubwa ni kazi. Mambo ya vetting hakuna. Youth ni 18 to 35. Wacheni tusimamie hapo, asanteni sana.
Ndio hii hapa hivi.
Sisi hatutaki nyumba 10, hatutaki chief, hatutaki petition.
Ndio hiyo sasa.
Tuliapply kazi wakatuchukua kama watu 7,000. Sisi watu 7,000 ndo tunafanya kazi. Hatutaki petition na hatutaki nyumba 10.
Na namba ilitoka vizuri.
Not that nyumba 10 no. Chief no. Petition no. Na tunaanza kazi.
Niongee hapa kidogo.
West walipata kazi, hawakufanya petition. Mbona si tufanye petition? Hatutaki petition.
Naomba tu niongee hapa kidogo.
Hatutaki.
Sisi tukiapply hatukuletewa chief, hatukuletewa nyumba 10.
Hatutaki.
Kwa hivyo sisi tunaomba tuliapply online na majina zote zimetoka sawa.
Online.
Sasa kidogo kidogo tu hivi tunaambiwa ati namba 10 sijui ni nyumba 10. Watu 90, si tuliapply na watu 90. Jina zimetoka kwa list zote, hakuna namba 90 yenye imetoka hapo. Majina zimetoka, tujaambiwa namba 90. Na tena hapa sasa tunaambiwa watu wanaongezwa, hatuambii ni watu wangapi. Sisi tungeambiwa jina na namba zote zenye tunaongea, na hata tujajua petition itatake how long.
Na kama hiyo
Kwa hivyo ni kumaanisha hata zikienda huko inatupotezea wakati. Sasa Nakuru West inachukua watu wote wameshaanza hawakuchagua namba ni gani, si namba ilienda Nairobi na si tuliapply na pesa.
wanaanza kazi.
Kwa hivyo si tuanzishiwe kazi. Na kwani Nakuru West imeandikwa Nakuru West na Nakuru East ikawekwa chini. Si tupewe kazi, hiyo si kaunti tofauti. Tupewe kazi kama vijana, si tuko njaa ya pesa.
Nianze? Oh, mimi naitwa Eva na natoka Flamingo. Wakati huyo CS alitangaza watu apply kazi, tuli apply online. Na wakati tuli apply kazi online, hatukuambiwa nini limit. Tuli apply wote na majina zilirudi. Na wakati majina zilirudi, wangetukatia na juu. So waliturudishia list yote yenye imebeba watu zaidi, kumaanisha watu wote wanastahili waanze kazi. Si eti tunakatia watu 90. What if kama watu 90 mimi nibakie nikiwa 91 na tuli apply kazi na nyinyi ndo mnasema au serikali wanasema bado tunastahili tuache uhalifu. Na wakati watu wanajileta kwa kazi kwa vijana wanakata na list nje. Hatutakubali hivyo. Washughulike, hakuna cha vetting na petition, waturudishie tu list yenye ilikuja kutoka huko juu. Na ni hivyo tu.
Majina naitwa Humphrey, mimi ni mkaji wa Bondeni, na kenye naweza sema ni kwamba kama mayouth wa Biashara Ward, wakati senye our politicians ama wenye leaders wetu wanatuhitaji, huwa wanatupata like, na sisi tunakuwaga devoted kwa government. So ke tunataka kusema ni that they should give us a time to elevate ourselves. Tunataka kujiestablish, we need jobs, we need income. Na kama hiyo pesa imetoka, hakuna haja ma big fish wajikatie hiyo do, wanaogelea kwa jasho zetu kwa nini? So ke ningesema ni kwamba watupatie hiyo opportunity, si tujilee kama youth, tuache kukaa tuna wander around bila jobs. Ni hivyo tu.
Sawa.
Ongea.
Mtaratara naanza aje?
Kwa majina ya
Kwa majina naitwa Daniel, mimi ni mkaaji wa Flamingo Ward. Tatizo letu na hii story na hii kazi mtaani, Nakuru first of all watu wako registered ni more than 15,000. Nakuru East peke yake. Then unakuja unasikia ati hiyo Nakuru East wanataka 450 something people. Kwa out of 15,000 and something, hao 400 wakienda, hao wengine 15,000 watafanya kazi gani? Labda waibie wenye wako kazi. Alafu another thing, wanasema wanataka watu 90.
Flamingo ward peke yake watu wako register ni 1300 and something. Kwa hiyo ward wanataka watu 90. What about the rest 1200? Watafanya kazi gani? So one thing with this government, walisema when you register utapata kazi. Sasa watu wote wameregister, kuna mchujo. The thing wangefanya, wangefunga hiyo portal baada ya watu 90 kuregister. Si wengine tujuage aje yetu ilikataa. Watu 90 ndio other than mumeregister 7,000 people, alafu kwa 7,000 wanataka 500 people. For what? Wangewacha tu hao watu 90 after wame sign in kwa portal, registration yao iko successful. Wafunge. Sisi wengine tusemage yetu ilikataa. Tujuage hatuna kazi. Na other than promising people fake jobs. Juu ever since the last years kazi ni kusema aje, kazi kwa vijana, kazi kwa vijana. Ukikuja hapa ofisi pesa zimekuliwa na hao wacha nisiwaite goons. The hao wenye wako kwa kazi hao wenyewe ndio wanajua kwenye pesa inaenda. For what? Wangefunga tu portal na watu 90 ama hao 450 tujue si hatuna kazi, na ni hayo tu.